Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We greet you all in the name of Jesus.
Tunajua kila neno lote ambayo Mungu iko natuma kwetu iko inspire na Roho Mtakatifu.
We know every word that are inspired by the Holy Spirit.
Amen. Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the living God.
Tuko na furaha kuwaona hapa asubuhi ya leo,
We rejoice to see you today,
maana tumejua ya kama Mungu eko naendelea kutubariki mahali hapa,
for we know that God continues to bless us in this place.
na atatubariki katika njia nyingi
He will bless us in many ways,
katika siku ya leo na siku ambazo zote zinazokuja
in today and the upcoming days as well.
tutaenda kubarikiwa naye.
We are going to be blessed by Him.
Amen, amen.
Amen.
Kama uko na furaha mahali ulipo, pika makofi kwa nguvu sana, mshangilie Mungu wako.
If you rejoice, clap your hand. Put your hands together for God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Iko furaha sana kuwa katika nyumba ya Baba yetu,
It's rejoicing to be in the house of the Lord.
maana tumejua ya kama tunaye Baba anayekuwa na uwezo wa kufanya kila kitu chochote ambacho
For we know that we have God who has power, who's able to do anything that we are in need for.
tunakitaka. Haleluya.
Amen.
Na njoo kwa maana tuambie ya kama katika kila maombi yote muwe mkiamini ya kama Bwana anawapa.
And that's why he told us that in all your prayer, believe that God will give.
Amen.
Amen.
Ndiyo,
Yes.
najua katika siku hizi ilikuwa ni siku za furaha na za baraka.
I know these few days has been day of rejoicing and blessing.
Mungu alitubariki katika neno lake katika njia nyingi
God has blessed us tremendously with his word,
ya kututia nguvu ili tupate kuendelea kufanya kazi ya Mungu.
has encouraged us so we can continue to do the work of God.
Tuliendelea kuambiliwa mambo ya kushinda roho ya upweke,
We were told about overcoming the spirit of loneliness.
maana tumejua sema upweke ndio ambao uko nao watu wengi sana.
For we know loneliness, it destroys many people.
Kuna watu wengine wanasikia upweke hata kama amezungukwa na watu wengine.
There are people who feel loneliness even if they are surrounded by many people.
Ijapokuwa iko na watu katika nyumba, lakini anasikia kama iko peke yake.
Although they have people in their house, but they feel lonely.
Maana tumejua hiyo kazi ni kazi ya shetani
For we know that's the work of the enemy
ambayo iko nafanya watu wengi
that has made many people
wanaonekana kama hawana na msaada wowote.
to feel as if they have no helper.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Wakati shetani iko natumika,
When the enemy is working,
ufanya watu wengine wanaanza kufikiri maisha ya dunia,
make people think about the life of the world,
jinsi maisha yatakayokuwa kesho,
how life will be tomorrow,
na kama vitu vyenye viko nafanyika katika nchi hii.
or the things that are happening within the country.
Uko naona watu wako nafungwa, wako na kuwa deporte.
You see many people being in prison and deported,
Mara mingi utakuwa na maswali mengi mengi ambayo uko unajiuliza sasa mwisho itakuwa ni nini?
and you start having many questions on how will it end.
Na hiyo ikafanya watu wengi wakijikuta weko katika upweke
And that will lead many people to be in a state of loneliness,
ambao wanajikuta hawana na msaada wowote.
and they found no helper.
Lakini watuambia ya kama kila sehemu mahali pote unapopatikana
But they have told us that wherever you find yourself at, Christ is there.
Yesu Kristo yupo. Amen, amen.
Amen.
Hata katika shida ujue kama Yesu Kristo iko.
Even in troubles, know that Christ is there.
Hata wakati unajikuta uko saa peke yako, aona peke yako, lakini Kristo yuko pamoja na wewe.
Even when you feel lonely, you're not alone. Christ is with you.
Amen, amen.
Amen.
Tunapasha kuwa na hiyo imani kweli.
We have to have that faith.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Warumi
We are going to read in the book of Romans 22,
12 udogo wako wa 4 mpaka 8.
4 to 9,
8.
8,
Nitaenda kuomba maana tuko na vitabu tatu ambao tunapenda kusimamia kwa siku ya leo, ambao vinasema maneno sawasawa ya kufatana. Kwa hiyo tutaanza na kitabu cha Warumi 12
Rome 12,
na udogo wake wa 4 mpaka 8.
chapter 4 to 8.
Najua tuna na wasomi kwa siku ya leo, sijui kama kuna mmoja ambaye ataweza kutusaidia kusoma.
Wala viungo vyote havitendi kazi moja. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake. Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliyoipewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu,
Yetu.
tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Kwake. Ya mwisho. Amen. Utasimamia pale, tutasoma tena Wakorinto wa kwanza 12.
Amen.
Masura yote ni 12, udogo wake 12. Utasoma, nitakusimamisha.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 12, tunaanzia mstari wa 12.
Ndiyo.
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Ni vingi. Amen.
Kwa maana katika Roho mmoja na sisi sote tulibatizwa kwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja.
Moja.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja, bali ni vingi. Mguu ukisema, kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Right.
Na sikio likisema, kwa kuwa mimi si jicho, mimi si la mwili, je, si la mwili kwa sababu hiyo? Kama mwili wote ukiwa jicho, ku wapi kusikia? Kama wote ni sikio, ku wapi kunusa?
Kunusa.
Bali Mungu amevitia viungo kila kimoja katika mwili kama alivyotaka.
Alivyotaka.
Lakini kama vyote vingekuwa viungo vingekuwa kiungo kimoja, mwili ungekuwa wapi?
19 na ya mwisho. Amen. Hallelujah.
Amen.
Sijue kama itamwomba mama mchungaji na yeye anisomee Waefeso 4.
Ephesians 4.
Juu tumpatie break na yeye apumzike kidogo. Waefeso 4 11 13.
Ephesians 4, 12 to 13.
4:11 to 13.
Naye alitoa wengi kuwa mitume na wengi kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Wachungaji. Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Praise the name of the living God.
Nadhani wakati unaposoma hii vitabu vyote viwili utasikia ya kama vyote vinasemea maneno moja.
I see when you read all these scriptures, they all speak of one thing.
Katika hii vitabu viwili tunaenda kukumbushwa ya kama asema mwili wa Yesu Kristo umefanyika katika viungo mbalimbali,
And among these scriptures, we are reminded that the body of Christ has been made in many parts,
na kila kiungo ambacho kiko katika mwili wa Yesu kina na zawadi yayo,
and every member has its own gift,
na tena iko na kila kiungo kina kazi ambayo iko nafanya.
and every member has the work that it does.
Maana hii siyo pendekezo,
Meaning it's not by individuality,
lakini ni ukweli kamili ya jinsi Mungu alipanga kanisa lake kutumika.
but it's truthfully it's how God built his church to function.
Amen, amen.
Amen.
Hiyo sio pendekezo ambayo ya kupendekeza kama hivi ndivyo Mungu alipanga kanisa lake lipate kutumika.
This is how God built the church to function.
Maana tunajua ya kama kanisa liko hapa, sisi wote kwa jumla tunaenda kujenga mwili wa Yesu Kristo.
We know that the church is here as all of us, we build the house of the Lord.
Na huo mwili wa Yesu Kristo haujengewe na kiumbe kimoja tu ama kiungo kimoja,
And the body of Christ is not built by one member alone,
lakini unaunganishwa na viungo nyingi sana.
but it's connected with many members.
Amen, amen.
Amen.
Sasa vile viungo katika Biblia
And those members within the Bible
itaitwa ni mazawadi.
is called gift.
Kila mmoja, kuna mwingine eko na zawadi ambayo Mungu alimupa.
Every person has a gift that God has given them.
Kwa wengine wanapewa kuwa wanabii, wengine wakapewa kuwa walimu, na wengine wakaitwa kuwa wapastori, na wengine na mazawadi mbalimbali mbalimbali.
Some are prophets, some are teachers, and other called pastors, and different gifts, different,
Hiyo yote ikakuja pamoja na kila zawadi na kazi yake, ili juu ya kujenga mwili wa Yesu Kristo.
all are combined together, and every gift with their work, so it can build the house of Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Ni kusema hata ndani ya kanisa hili, kanisa hili alingekamilika ikiwa tulikuwa tuna zawadi moja ndani ya kanisa hili.
It's saying even in the church, the church will not be fulfilled if we only had one gift in the church.
Kama tulikuwa tu paka na waombaji lakini hatuna na wahubiri, ni kusema mwili wa Yesu Kristo haujengeki vizuri.
If we only had intercessor, but no preacher, it's saying the body of Christ has not been built well.
Kama tuko paka na waimbaji, hatuna na watu ambao weko nafagia hii fasi na ambao tunakusanikia, ni kusema ya kama mwili wa Yesu Kristo bado haujajengeka vizuri.
If we only have singer, but not people who are sweeping the area that we are living, it means that house, the body of Christ has not been built.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana katika vitabu hivi vinaenda kutukumbusha namna kani Mungu alipanga kanisa lake, jinsi Kristo alipenda mwili wake upate kujengeka.
And that's why this scripture say, reminding how God built his body, how Jesus wanted his body to function.
Wakatupatia mfano wa mwili ya kama vile mwili umekuwa na viungo mbalimbali, kuna mkono, kuna macho, kuna mguu, kuna tumbo, kuna vitu mbalimbali kadhalika.
Give us an example of a body. Just as body has different functionality, there is hand, there is eyes, there are legs, there is stomach, there are different functionality.
Ndivyo hivyo hata mwili wa Yesu Kristo ndivyo unavyojengeka.
And that's how the body of Christ is built.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema ya kama hatuwezi kutimilisha mwili wa Yesu Kristo na kiungo kimoja tu, na hivyo viungo vikaenda kufananishwa kuwa magift, mazawadi ambayo fanyika ndani iko nafanya kazi ndani ya kanisa.
It's saying that we cannot fulfill the body of Christ with only one member. And that members are symbolized as the gift that are functioning within the church.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwa siku ya leo napenda tuingie katika uketo kidogo, tuendelee kujifunza kwa kweli maana ya hivi viungo vyote hii ambavyo vinaenda kusomeshwa katika hii vitabu,
So today, I want us to enter into it, to learn truthfully the meaning of all these functions that have been read,
na kuona impact ya kila kiungo ama kila zawadi ambayo tumeenda kusomeshwa kwa siku ya leo,
and see the impact of every gift
ambayo iko naendelea kufanya ndani ya kanisa.
that is continuing to function within the church.
Haleluya.
Amen.
Na neno tutakalosemelea kwa siku ya leo
And the word that we'll speak today,
ni wito wa kuhifadhi kazi ya Bwana. Haleluya.
amen,
Ama the calling to the service of the Lord. Wito wa kuhifadhi kazi ya Bwana.
the calling to the service of the Lord,
Wito wa kufanya kazi ya Mungu.
the calling to do the work of God.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Sasa tunasikia Paulo eko nakumbusha Warumi ya kama tunajua kama vile mwili ambao umekuwa na viungo nyingi sana,
We hear Paul is reminding the Roman, just as the body has many members,
na hakuna kiungo hata kimoja ambacho
there is no one member that
kiko na fonction ya namna moja.
has its own functionality.
Kila mambre ya mwili iko na fonction yayo.
Every member of the body has its own functionality.
Macho iko natusaidia kuona, mkono iko natusaidia juu ya kugusa,
The eyes help us to see. The hands help us to touch.
na pua inatusaidia juu ya kunusa, kinywa kinatusaidia juu ya kusema,
And the nose to smell. The mouth to speak.
mguu unatusaidia juu ya kutembea.
The legs to walk.
Na hata estoma ya ndani inatusaidia juu ya kuchunga chakula.
Even the stomach helps us to eat.
Hiyo yote, kila kiungo kina kazi mbalimbali juu ya kusaidia mwili upate kuwa vizuri.
Every member has its own functionality to help the body to function whole.
Maana kuna sehemu katika Biblia imetuambia kama ikiwa kama jicho limeenda kuguswa na limegonjwa linaumia,
There are places in the Bible that tell us, or if the eyes is sick or something happened,
manake ni kusema mwili wote mzima unaumia.
it means the whole body has been sick.
Hiyo inamaanisha importance ya kila kiungo chote kumwili wa mtu, ya kama kiko na mafaa sana, kinasaidia mwanadamu apate kuishi vizuri.
It shows the significance of every member within the body, that everything is valuable and help a human being to live well.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Tuko nazungumza juu ya wito ambao Mungu ametuita juu ya kufanya kazi yake.
We are speaking about the calling to service his work.
Hallelujah. Na hatutazungumzia hiyo kama kabla hatujajua jinsi ya mazawadi ambazo Mungu ametutia viungo ambavyo viko nafanya mwili wa Yesu Kristo kufanya kuendelesha kazi ya Mungu.
And we will not speak about that without knowing what is the gift.
Inabidi kwanza tujue mazawadi ambayo iko nafanya ili kazi ya Mungu ipate kuendelea mbele.
We have to understand first the gift that are making the work of God to move forward.
So sisi wote ndani ya kanisa tuko wengi, lakini hatufanye kazi kwa njia moja.
It's not all of us. There are many, but we are not doing the work in one way.
Ijapokuwa tunaweza kuimba pamoja, lakini tuko na zawadi ya upekee ambayo Mungu anatia ndani ya kila mmoja wetu.
We might sing together, but we have individual gifts that God has placed inside of us.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni kusema hii ni ensemblement, ni groupement ya viungo ambavyo Mungu
So this is an assembly of the things that God
aliviumba, hii mazawadi yote akaitia pamoja juu ya kuhakikisha kama mwili wa Yesu Kristo umejengeka vizuri, juu ya kuonesha kama mwili wa Yesu Kristo una nguvu kamili.
has put all these gifts together to make sure that the body of Christ is built carefully, to indicate that the body of Christ is strong.
Maana tamaa ya Yesu Kristo ni kuona mwili wa Yesu Kristo ukiwa na nguvu.
For the desire of Christ is to see the body of Christ has strength.
Na tukisema mwili wa Yesu Kristo tunamaanisha sema kuona kanisa la Kristo likiwa na nguvu.
And when we say the body of Christ, is to say the church of Christ to have power.
Jina la Bwana tulibarikiwe.
Amen.
Ikiwa kama kanisa linapungukiwa kwenye zawadi moja,
If the church is depleted of one gift, there is weakness has entered.
ni kusema udhaifu unaingia. Mwili wa Yesu Kristo haujengiki vizuri.
The body of Christ will not be built well.
Na ndio kwa maana Paulo alikuwa anapenda kuwakumbusha Warumi na watu wa Korinto ya kama hivi mazawadi yote ambayo mko nayo katikati yenu iko na mafaa sana juu ya kuendelesha kazi ya Mungu.
And that's why Paul was reminding the Roman and the people of Corinth, the gift that you have among you has the value to increase the work of God.
Haleluya.
Amen.
Kila zawadi yote ambayo uko nayo, hata ni kidogo ambayo unaona iko kidogo, iko na mafaa juu ya kuendelesha kazi ya Bwana.
Every gift that you have, even if you perceive it as small, has value to increase the work of God.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Maana kazi ya Mungu haitaweza kuendelea ikiwa hiyo mazawadi ambayo Mungu aliwapatia haifanye kazi.
The work of God will not continue if the gift that God gives is not working.
Na wakati Mungu ameshatuita ili tupate kufanya kazi yake.
And when God called us so we can do his work, amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe. Sasa katika viungo vyote ambavyo vinavyofanya mwili wa Yesu Kristo,
So in all the members that make
vinavyofanya kanisa la Yesu Kristo, hivyo viungo vyote Kristo eko napenda kuviona viko katika kazi.
the church of God to be members, Christ wants us to work together.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Mungu anapenda kuona kila kiungo chote kipate kuwa nafasi ya kufanya kazi ndani ya kanisa lake.
God wants to see every member has its place to do the work in the church.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Na ndio kwa maana tupatia mfano katika Wakorinto.
And that's why he gave us an example in Corinth.
Paulo yuko anapatia mfano mkubwa ya kuwaelewesha maana ya mazawadi ambayo tuko nayo ndani ya kanisa.
Paul is giving us an example to understand the gift that we have in the church.
Maana kuna wakati mwingine mmoja ambaye kuna zawadi nyingine akaona ya kama vile zawadi yake inafaa kupita zawadi ya mtu mwingine.
Because there are times one that has one gift and they perceive their value to be more than the other person.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama mimi zawadi yangu iko kidogo sana, haiko sawa sawa na pastori ambaye yuko ananiongoza.
And someone else might see that my gift is small. It's not comparison to the pastor who's leading me.
Huyu akaangalia ya kama zawadi yangu niko nayo ya kusaidia watu kuwaleta ndani ya kanisa haiko sawa sawa na ule ambaye yuko anaongoza worship and praise.
And they perceive that their gift to help people to bring them in church is not equivalent to the one who's leading in worship and praise.
Yani kuna mwingine yake angalia kama zawadi yangu ya kuencourager vijana kuja ndani ya kanisa labda haina na mafaa sana kupita mzee wa kanisa ndani ya kanisa.
And there's someone who perceives that their gift of bringing the youth in the church, it might not be valuable In comparison to the elder of the church.
Bwana tusaidie sana. Hiyo ndiyo ambayo Mungu yuko napenda atueleweshe kwa siku ya leo ya kwa kufanya kazi yake inabidi kila kiungo kipate kuelewa fonctionnement ya kazi yake.
And that's why Christ is wanting to make us understand that to do his work, it's required for every member to understand the functionality of your work.
Jina la Mungu wetu libarikiwe.
Amen.
Na ujue ya kama katika ufanyakazi wa kila kiungo hakuna kiungo ambacho kiko nafanya kazi kidogo machoni pa Mungu.
And understand that in the work of every member, there is nothing that do more in the eyes of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana hiyo ndio sababu inawafanya watu wengi wanaregea, wanaacha kufanya kazi ya Mungu.
And that's what lead many people. They stop doing the work of God
Maana kuna comparison ya mazawadi ambayo uko nayo.
because there's comparison of gift.
Maana katika kazi yoyote tukipenda kuendelea ni vizuri kuelewa zawadi ambayo Mungu alikupatia.
In any work, if you want to progress, it's best to understand what God gave you.
Kama uelewe zawadi Mungu alikupatia, utakuwa uko na tatone nini wapi ambao unapasha kusimama juu ya kufanya kazi ya Bwana.
If you don't understand the gift that God gave you, you start comparing yourself and look where you need to do the work.
Mara nyingine kuna wengi wataikala katika mabench hawafanye kazi ya Mungu, maana wanaona kama vile zawadi yao haina na mafaa.
Many people who sit in bench, not doing the work of God because they perceive their gift has no value.
Haleluya.
Amen.
Na ndio kwa maana Paulo alipendelea kuwakumbusha watu wa Korinto na Warumi, akawaambia ya kama kila kiungo chote kina mafaa juu ya kujenga mwili.
And that's why Paul wanted to remind the people of Rome, and he told them that every member has significant to build the house,
Haleluya. Manake ni kusema ya kama kila zawadi yote ndani ya kanisa ina mafaa juu ya kuendelesha kazi ya Mungu iende mbele.
meaning that every gift in the church has value to increase the work of God.
Jina Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Jina Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ujue ya kama hakuna kitu ambacho kiko kidogo machoni pa Bwana.
It means that there is nothing that is small in the eyes of God.
Kazi yote tuko nafanya ndani ya kanisa iko sawa sawa na itazawadiwa katika njia moja.
The work that you do in the church is equivalent and it will be rewarded in one way.
Jina Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Ikiwa kama wewe ni wa kufagia, usione ya kama mimi Pastor Solomoni nitazawadiwa zaidi kukupita wewe.
If you are the one who sweep, don't perceive as Pastor Solomon, I'll be rewarded more than you.
Zawadi yetu ya uzima tutaipata kwa njia hii moja tu.
The gift of life has been given to us equally.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nimejua ya kama kuna wakati Mungu anatia wengine kuwa pembeni, wawe wachungaji, wengine wawe wazee, wengine wawe manabii na vipande mbalimbali.
I know that there are times that people put someone aside, or pastors, and some to be elder, and some to be prophet, and different functionality.
Najua mnajua maministeri yote hii na maofisi yote mnajua vizuri sana.
Every ministry and every offices, you understand them.
Jina Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Lakini shabaha yangu ambayo Mungu alitia kumoyo wangu ni kuambia ya kama njoni sisi wote na mazawadi yetu yote ili tupate kufanya kazi ya Mungu.
But my message today that God gave me in my heart is to tell you that all of us to come with all our gifts so we can do the work of God.
Haleluya.
Amen.
Njoni na kila zawadi yote ambayo Mungu kupatia tupate kusukuma kazi ya Mungu iende kuwa mbele.
Comes with the gift that God has given you so that we can advance the work of God forward.
Hapana kukaa katika mabenchi, maana kuikala chini kuleta udhaifu wa kiungo kingine kutumika vizuri.
It's not to sit in the bench, because sitting down, bringing the weakness.
Amen, amen.
Amen.
Ikiwa miguu inasema nini nachoka kutembea,
If the legs say, I'm tired to walk,
na moyo wako kuna tamani mimi napenda nifike kwenye niko napenda kufika, lakini miguu inasema sema mimi ninachoka, manake ni kusema hutafika kwenye uko naenda.
and your heart desire to go to where you need to go, but the legs say, I'm tired, it's saying that you will not go to where you want to go.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ikiwa kama wewe uko unatembea, miguu yako iko na nguvu, iko natembea, lakini macho inakuwa na tatizo, au uone tena, ni kusema udhaifu unaingia katikati.
If you are walking and your leg is strong to walk, but the eyes has issues, you cannot see. It's saying there's weakness that's entered.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na njoo kwa maana tuambia sema ikiwa kama mwili wote huu ulikuwa tu paka jicho,
And that's what the Bible says. If the whole body was the eyes,
ukiangalia kwa unaona kazi yako tu ni kuona,
if your job is just to see, you have no stomach to eat, you have no legs to walk, you are just in one place, and your job is to perceive.
hauna na estoma ya kula, hauna na miguu ya kwenda sehemu, wewe uko tu paka sehemu moja, kazi yako ni kuona. Na wewe ukasema sema mimi napenda tu paka wewe niwe tu mkono,
And you say you want to be that hand,
mimi sina mpando wa hiyo mwili, mimi niko mkono kwangu.
or you're not this part of the body, and I'm just the hands.
Sasa kama unabakia kuwa mkono tu bila kuunganisha na viungo vingine, utatumika namna gani?
If you stay only as the hand without other members, how will you function?
Bwana tusaidie sana.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Manake ni kusema ya kama uzimu wa kanisa la Kristo unapatikana katika umoja wa mazawadi yote pamoja.
It's to say that the advance of the church it is found in the unity of all gifts, that we combine all the gifts together so that we can build the house of the Lord, so that that advance of what advance.
Tunaitia pamoja mazawadi yote juu ya kujenga mwili wa Yesu Kristo ili kazi ya Mungu ipate kuendelea mbele. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni kusema kama usijione kama hauna wa mafaa ndani ya Yesu Kristo.
It's saying not to perceive that you are not valuable in the house of the Lord.
Ndani ya kanisa la Yesu Kristo wewe uko wa mafaa sana.
In the house of the Lord, you are valuable.
Haleluya.
Amen.
Hata Kuja tu kanisani kila siku yote ni zawadi kubwa sana.
Even coming to church every day is a gift.
Maana sio watu wengi ambao weko na zawadi ya kukusanyika.
It's not everyone has been given the gift of unity.
Amen, amen.
Amen.
Sio watu wengi weko na zawadi ya kukusanyika.
Not everybody can assemble.
Wengine wanabaki nyumbani na wengine wanakuja kanisani.
Some who are staying at home and some who are coming to church.
Hallelujah.
Amen.
Maana unajua ya kama wewe uko na zawadi ya maombi ya kuombea kanisa na kuombea watakatifu.
It means that you have the gift to pray.
Maana Biblia imeitia katikati ya masilaha saba.
The Bible, amen.
Amen, amen. Mmoja silaha ya mwisho kama maombi ni kitu cha maana sana.
The prayer is important.
Kama wewe uko na zawadi ya kuomba, ujue ya kama hiyo maombi uko nafanya iko na mafaa ndani ya kanisa la Yesu Kristo.
If you have the gift of interceding, know that the prayer that you are doing has significance in the church of the Lord.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana wetu libarikiwe.
Amen.
Paulo alikuwa anapenda kuwafundisha ya kama kile ambacho kiko naleta udhaifu kumwili wa Yesu Kristo ni watu kwanza kutazama muhimu wa mazawadi.
Paul wanted to teach us that what is bringing weakness in the body of Christ is when people start comparing to the,
Mmoja akaangalia kama ule iko na prophétiser.
and when they see that person is prophesying,
Donc cela veut dire que le prophète iko na wa mafaa sana machoni pa Bwana.
and they see them as more valuable than them, or the one who is teaching
Ule ambaye iko nafundisha na ule ambaye iko naimbisha, ule iko naimbisha akaona ule uko na ubiri kama iko na mafaa zaidi kumupita yeye.
and the one who is singing, the one who's singing see the one who's preaching as to be more significant, more than them.
Na ndio kwa maana Paulo akawakumbusha ya kama msiwe na mawazo kama yale.
And that's why Paul was reminding them to not have these thoughts.
Chenye ambacho Kristo alifanya katika mapenzi yake ni yeye aligawa mazawadi hiyo kwa kila mmoja wetu,
What Christ has done in his will, he dispersed his gift to everyone equally.
ili mazawadi hiyo yote sisi wote pamoja tupate kusimama na kufanya kazi yake.
So all these gifts that all of us together can stand and do his work.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sasa kwa nini wamoja katikati yetu wanachoka?
So why is it among us who are tired, and because we are tired,
Sababu ya kuchoka manake ni kusema hawatambue zawadi ambayo Mungu aliwapa.
it's saying they don't recognize the will that God gave them.
Ni kusema katika viungo vyetu kuna vimoja ambavyo vinaanza kupungukwa na nguvu, kiwa na nguvu,
It's that in our functionality, there are those members who are weakened, they are being tired.
vinaanza kuchoka. Acha nikwambie mpendwa, ikiwa unachokesha kazi ya mwili wako ama unachokesha kazi ya zawadi yako,
Let me tell you, beloved, if you tired, if you worry the gift or your gift,
affecte maendeleo ya kanisa la Kristo.
you affect the advancement of the body of Christ.
Hallelujah.
Amen.
Kama unachoka sema mimi nakaa nyumbani,
If you become weary and tired to stay home, it's saying that
lakini kusema ya kama unapungusha nguvu ya kanisa.
you have decreased the power of the church, because the body of Christ
Maana mwili wa Yesu Kristo unaunganishwa na zawadi yako.
connected to your gift.
Hallelujah.
Amen.
Zawadi yako iko ya mafaa sana.
Your gift is significant.
Hapana kudharau zawadi ambayo Mungu alikupatia.
Do not disregard the gifts that God gave you.
Mungu alikupatia hiyo zawadi ili ipate kufanya kazi ndani ya Yesu Kristo.
God gave you that gift so it can function in the house of the Lord.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio kwa maana Kristo alipendelea kwa siku ya leo twende kujifunza
And that's why Christ wants us today to learn
hii maneno haya, maana iko ya mafaa sana.
in these words, because it's very significant.
Hallelujah.
Amen.
Tunapaswa kutambua
We have to recognize
kuwa divergence ama utofauti wa mazawadi.
the division of the gift,
Hii magift tuko nayo iko so diverse, yani iko tofauti, iko mazawadi mbalimbali.
the diversity of the gift.
Amen, amen.
Amen.
Na Mungu alitupatia hiyo mazawadi mbalimbali kama vile ni zawadi kwetu sisi ili tupate kufanya kazi ya Mungu.
And God gave us different gifts as gift to us so we can serve.
Katika Warumi 12:4 na 8 utasikia ya kama ke Mungu alitupatia mazawadi, kwa wengine akawafanya kuwa manabii, wengine akawafanya kuwa wa kufanya kazi ya Bwana ndani ya kanisa, kwa wengine akawafanya kuwa walimu, kwa wengine weko na uwezo wa kuencourager watu wengine, kwa wengine weko na zawadi ya kupana, kwa wengine weko na zawadi ya kuongoza, kwa wengine kuna zawadi ya huruma ya kuona watu.
In Romans 12:4-9, we see that God gave us gifts to some prophet, to some to do the work of God in the church, to some to be teachers, and some to encourage other people, and some to give, and some to lead. People have that.
Hiyo yote pamoja ikatiwa pamoja juu ya kufanya kazi ya Mungu wako,
All this together has been placed together to do the will of God,
juu ya kufanya Mungu apate kutukuka
to make God be glorified in the church.
ndani ya kanisa. Na ndio sababu ya mazawadi hiyo.
And that's why this gift has been given.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Manake Paulo alikuwa anapenda kusema ya kama
So Paul wanted to say,
kila kiungo chote
every member,
na kenye kiko faible Na kile kinaonekana kiko na nguvu sana,
The one that seems valuable and the one that seems strong, to recognize that there is a work that is significant to advance the body.
ipate kujua ya kama ina kazi ya mafaa sana juu ya kukomalisha ule mwili. Maana yake ni kusema kila zawadi yote ndani ya kanisa na ile ambayo inaikaliwa
It's to say that every gift in the church and the one that has been dwelling,
ambayo watu waitumikishe, Mungu eko napenda kwa siku wa leo hiyo zawadi ambayo hautumikishe mara tena ipate kupata na nguvu na ipate kufanya kazi yake.
the one that is dormant, God wants you today, the gift that has been dormant, to have the strength and to do the work of God.
Tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema kama ile zawadi Mungu alikupatia
It's saying the gift that God gave you,
haustahili kuichunga tu, uikalie aifanye kazi.
you're not supposed to sit on it. To sit on it, to be dormant for no reason.
Lakini Mungu anatuomba ya kama tuitie katika kazi yake.
But God wants you to work it.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulipokea zawadi hiyo kupitia neema ya Mungu wetu.
We receive the gift through the grace of our Lord.
Hapana kuikalia.
No, don't dwell on it.
Hapana kuiacha
Don't neglect it
bila kufanya kazi ya Mungu.
without doing the work of God.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, church.
Katika hii diversity ambayo tuko nayo
In the diversity that we have,
kuna umoja.
they are one among us.
Ile umoja sio kitu cha kudharau.
The unity is not to be devalued.
Maana umoja unaleta nguvu ya watu kuendelea mbele.
Unity being strength to advance.
Paulo alikuwa anapenda kuwakumbusha kama
Paul wanted to remind us that
umoja ni kitu cha maana sana.
unity is important.
Ikiwa tunapenda kazi ya Mungu ipate kuendelea,
If we want the progress of the work of God,
Paulo akasema kama inabidi mazawadi yote itembee pamoja.
that all gifts have to work together.
Kama mnapenda kumpendeza Yesu Kristo
If you want to
na kuendelesha kazi yake mbele,
advance the work of Christ,
Mungu anaenda kuomba ya kama ahakikisha kama umoja katikati yetu uko pale.
God wants all of us to be in unity.
Viungo tofauti tofauti, lakini vyote vyenye kuwa ambale mkitu kimoja
Different member, but all of them to be in one unity,
juu ya kufanya mwili upate kuwa na kazi.
to make the body to function.
Ndivyo hivyo na kanisa la Kristo kuna mazawadi nyingi sana ambazo Mungu ametupa,
And that's why the house of Christ, there are many gifts that God has given us.
lakini Mungu anapenda zawadi hizo ziwe ndani ya mwili wa Yesu Kristo
But God wants this gift to be assembled in the body of Christ to advance his work.
juu ya kuendelesha kazi yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Umoja ni kitu cha maana sana.
Unity is important.
Na ndio sababu Paulo alisema kama alicho akisema mimi sina wa mwili,
And that's why the Paul said that if the eyes is not,
maana yake ni kusema kuna kuwa division katikati ya wana wa Mungu.
that there is division among the house.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kenye Mungu yuko anatuomba hapa, anatuomba sema kuna pasha kuwa mutual support.
What God is asking, that we have to be supporting.
Mutual support ni kusema kila mmoja iko na support zawadi ya mwingine.
Mutual support, that every person supports their gift.
Hii zawadi iko na support yule mwingine.
Your gift support the other person.
Hii zawadi ina support wengine.
Your gift support another person.
Juu ya kila gift ambayo alitupatia ipate kuwa na nguvu ya kufanya kazi ya Bwana wetu.
For every gift that God has given us, to have the strength to do the work of our Lord.
Amen, amen.
Amen.
Ndani ya kanisa iko ya maana sana ikiwa tuko natumika mu mutualite, katika umoja na mazawadi yetu juu ya kuendelesha kazi ya Bwana.
In the church, it's important that we work in maturity, in unity, in all our gifts to advance the work of God.
Maana ikiwa departement ya vijana ikisema si tuko wa vijana hatuna mkunji ya nani ya wamama, au wamama nao wakasema si tuko wamama hatuko kunja wa baba, huyo naye anasema si tuko wa worship hatuna kundi ya kwaya.
It is, if the department of the youth say that we are young youth, we're not in the group of the mother, and the mother say, we are mothers, we're not in the group of the fathers, and they said we are worship, we're not in the choir.
Hiyo vitu vyote vinaleta udhaifu katika ujenzi wa mwili wa Yesu Kristo.
All this bring weakness in the advancement of the body of Christ.
Watu saidie sana.
Amen.
Ni vitu ambavyo viko naleta udhaifu.
It's things that bring weakness.
Mara mingi ukisikia hiyo mambo inaanza kusema kwenye masikio yako, kitu unapasha kuvumbua ni kusema ya kama shetani anapenda kuleta udhaifu katikati ya mwili wa Yesu Kristo.
When you start hearing people say that, one thing you have to understand, the enemy wants to bring weakness among the body of Christ.
Watu saidie sana.
Amen.
Kristo anapenda mutualite.
God wants us to be mutual.
Ni kusema kila mazawadi support mazawadi nyingine.
That every gift supports the other gift.
Manake ni kusema ya kama ikiwa kama sisi wa pastor tuko natumika kazi,
Is to say that if we are pastor and we are working,
maana tuko na support mkubwa ya mazawadi ambayo yuko nafanya ndani ya kanisa.
we are working because we are supporting of the gift that are working in the church.
Maana tuko na mazawadi waimbaji, tuko na zawadi wa Mama, tuko na mazawadi ya bababa, tuko na mazawadi ya vijana, tuko na mazawadi ya watoto.
That we have the gift of singer, We have the gift of the mothers. We have the gift of the fathers, the gift of the youth, the gift of the children.
Hiyo yote ndio ambayo imefanya kanisa la Kristo lipate kupatikana mahali hapa.
All these are made the church of Christ to be here.
Watu saidie sana.
Amen.
Ikiwa kama mimi nikisema sema mimi niko pastori,
If I say I'm a pastor and I don't need all of you,
siwatake nyinyi. Sasa why batanita pastori?
so why should they call me a pastor?
Maana pastori ni mtu ambaye eko nyuma ya watu.
Because the pastor is the one who stands behind people, who's leading them,
Eko na waongoza. Eko na wa guide kufasi ya kwenda. Sasa kama uko pastori lakini hautaki watu wengine,
who's guiding them. If you are pastor and you don't want other people,
sasa hiyo sio pastora tena.
that's not pastoring.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Na ndio kwa maana hata sisi wachungaji tuko na nguvu zaidi ya kufanya kazi, maana mazawadi ambayo Mungu iko ndani yenu ndio ambayo iko inatusababisha na sisi kuwa na nguvu ya kusonga mbele na kuwa na plan ya kanisa juu ya kazi ya Mungu ipate kuendelea.
And that's why even us as pastors, we have the power to do the work, because the gift that is inside of you that make us also to have the strength to proceed forward and to have the plan for the church so the work of God could advance.
Watu saidie sana.
Amen.
Lakini kusema
It's to say that
kazi ambayo kila mmoja yuko anatenda ndani ya kanisa,
every work that every person has in the church, don't see it as meaningless.
usione kama vile aina ya mafaa. Iko ya mafaa ndani ya mwili wa Yesu Kristo.
It's meaningful in the body of Christ.
Iko na mafaa juu ya kuendelesha kazi ya Mungu wetu.
It's meaningful to advance the work of Christ.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kristo yuko anatuambia ya kama
Christ is telling us that
ni wakati wa kufanya kazi yake.
it's time to do his work.
Ni wakati wa kufanya kazi yake.
It's time to do his work.
Wengi wetu watachoka.
Many will be tired.
Wengi wetu wanapungukiwa na nguvu.
Many will be weakened by strength.
Wengi wetu walikuwa na hamu ya kufanya kazi ya Mungu.
Many who wanted to do the work of God have been weary and backsliding.
Wote wanachoka, wanarudi nyuma. Na ndio kwa maana nilifurahi sana kuona mafundisho ya mchungaji itangulia mbele,
And that's why I was rejoicing when the teaching of the pastor advanced forward.
ya kuona ya kama kuna watu wanachoka
He said there are people who are tired
juu ya matatizo ya ulimwengu huu.
due to the work of the world.
Watu wanahangaika juu ya kutafuta pesa.
People are suffering to look for money.
Maana tumejua kama kuko vitu ambao kila siku yote ukiingia mu mailbox yako hakuna mailbox uko unabeba katika nani bwate yako aiombe pesa. Kila barua uko unaipokea kuna kuambia sema lipa.
Every mailbox you receive is telling you to pay a bill.
Si ndio vile Marekani?
Isn't that how America is?
Mtu akitosha mimi kila wakati nikijua nikiwa naenda ku mailbox naenda kutafuta ni ngapi bananiomba nilipe.
If I go to mailbox, I'm just expecting how much I need to pay.
Bwana tusaidie sana. Na vile vitu vinafanya hata watu wanaanza kujisikia kuupwekea.
And this thing are making people feel lonely, and they are weary even in prayer.
Wanachoka hata katika maombi. Hawana na nguvu sana.
They have no strength anymore.
Sasa wakati wale watu wanaanza kupungukiwa na nguvu, ndipo ambapo mutuality support ya mazawadi inahitajika pale.
So when these people are depleted of strength, that's where the support of all gifts needed.
Watu saidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana Biblia inatuambia kama wale ambao wako na nguvu wapate kusupport wale ambao wanaanza kuchoka.
And that's what the Bible said, those who have strength to support those who are weak.
Sasa kama wewe unasema kama mimi sina wa hiyo kundi, mimi niko kwa hii kundi, maanake ni kusema ya kama unaleta udhaifu na kuambia sema wadhaifu wataendelea kuwa wadhaifu.
So if you say, I'm not in this group, I'm in this other group, is to say that you bring weakness, and the weakness will be weak.
Na wakati Mungu yuko nakwambia kama wewe uko na nguvu, tumia nguvu yako na zawadi Mungu alikupatia ipate kusaidia wale wengine ambao wadhaifu wapate kusimama na kufanya kazi ya Bwana.
And when God is telling you have strength, use your strength and the gift that God gave you to help those who are weak to stand and do the work of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama Wakristo walikuwa naelewa
When Christian understood
mipango Kristo alipanga kanisa lake, hatungekuwaka na kanisa la division hata siku moja.
the work that Christ was doing for his church, we wouldn't have division in the church.
Hakungekuwa division hata siku moja.
We wouldn't have division in the church.
Kama ikiwa watu wote walielewa mpango ambao Mungu alipangilia kanisa lake na kutia mazawadi yake na function ya kila zawadi yote, hakungekuwa kutawanika katikati ya Wakristo.
If every person understood the will of God and how he gave every gift its functionality, there wouldn't be division in that church.
Wakristo wote watakuwa wako na kwa kila kazi ya huyu yuko na accompli ule ule na yeye yuko na accompli mwingine, kazi ya Mungu iko naendelea mbele.
The work of God would have advanced.
Kutakuwa accomplissement ya kila kazi yote iko nafanyika.
There will be advancement to every work that we do.
Kutakuwa mutuality katikati yetu.
There is mutual understanding among us.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio kwa maana Mungu iko na Twitter ya kama nina zawadi lakini amuitumie sasa.
And that's why God is calling us. He said, I give you gifts, but you don't walk.
Ni nini ambayo mko nafanya mazawadi yako?
What is it that you are doing of your gifts?
Ni nini ambayo mko nafanya mazawadi ya Mungu wetu?
That what are you doing with the weak?
Mungu iko nawaambia kama kwa nyakati kama hizi ambao ubaya unaongezeka duniani, Mungu yuko na waita ya kama wa Kristo, njooni mfanye kazi yake ili shetani asipate na utawala wa kuendelea, lakini upate kushinda kila mbinu yote ya shetani kupitia zawadi ambazo Mungu aliwapa.
God is telling you that this time that Evil has room. God is calling you as Christian. Come to do his work. So the enemy will no longer rule over you, but to overcome every work of the enemy through the gift that God has given you.
Kama unapikanga ngoma, hiyo ngoma ina uwezo ya kushusha uwezo wa shetani kuanguka chini.
If you play drums, that drum has the power to bring the power of the enemy to fall.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi wanakuwa na sahau mazawadi yao.
There are many people who forget their gift.
Ujue ya kama hata uko na ngoma,
Know this. Even if you are playing drums, you have the power
uko na uwezo wa kushusha kila uwezo wa shetani kushuka chini.
to bring the power of the enemy down.
Haleluya.
Amen.
Maana ndio zawadi ambayo Mungu alikupatia ni kupika ngoma.
Because it's the gift that God gave you, is to play drum.
Na wakati uko unapika ngoma, mbingu inafunguka, Mungu anaanza kusema na kuzungumza na kanisa lake.
And when you play drum, the heavens are open. And God starts speaking to his church.
Unapika ngoma, profeta anajazwa, mbingu inafunguka, Mungu anaanza kusema.
You are playing drums, and prophet is filled, and the heavens are open, and God starts speaking.
Na njoo kwa maana kuna waambia ya kama hakuna zawadi iko na importance sana kupita zawadi nyingine.
And that's what I'm telling you. There is no gift that is important more than the other one.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana kumbuka nabii Elisha wakati ulifika wakamwita sema tuko na tatizo katika mji, lakini akasema ya kama siwezi kutabiri bila kusikia muimbaji akiimba.
Remember Elijah, where time came, they said there is a problem here. But he said this, that I will not prophesy until I hear some music.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Akasema mwite muimbaji apate kuimba, na ndipo nitajazwa na uwezo wa Mungu nipate kuambia ambayo Mungu eko nayo juu yenu.
He said, bring a singer who will be able to play, and I will be filled with the power of God so I can prophesy what God has concerning you.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na wakati muimbaji akakuja akaanza kuimba, na Elisha akaanza kutabiri.
And when the singer came and they started singing, and Elijah started prophesying.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na njoo kwa maana kuna kuambia ya kama zawadi ambayo uko nayo ina mafaa ya kuendelesha kazi ya Bwana, ina mafaa ya kama watu wengine ile kufanya kazi ya Mungu.
And that's what I'm telling you. The gift that you have has significance to advance the work of God. It will push other people to progress.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wapendwa katika Kristo, ni wakati wa kufanya kazi ya Bwana.
Beloved in Christ, it's time to do the will of God.
Haleluya.
Amen.
Kama Mungu asiseme, wanabii watabiri tena, ni maana zawadi yako haifanye kazi.
If God is not speaking, if prophet no longer prophesies, it's because your gift is not doing its work.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ni maana zawadi yako ya kupika mikono
It's saying the gift of clapping
haifanye kazi ndani ya kanisa.
is no longer working.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana zawadi yako kupiga kikelekele haifanye kazi tena.
Or your gift of clapping is no longer working.
Na njoo kwa maana hakuna mutualite, wakati hakuna mutualite ya mazawadi, Mungu kasimamisha kufanya kazi yake.
And that's why if there's no mutual, when God stands to do his work,
Zawadi zingine hazitaendelea.
other gift will not be able to progress.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kama upige kinanda mzuri au upige piano mzuri, ba compositeur batashindwa kukompose manyimbo ambayo iko yenye kuongozwa na uwezo wa Roho Mtakatifu.
If you don't play drum well, or you don't play this well, the composer will not be able to compose songs that are led by the Holy Spirit.
Bwana tusaidie sana. Maana wakati wote mimi kila wakati wote nilikuwa na compose wimbo, c'est dans l'inspiration ya adoration.
So every time when we're composing a song, the spirit of adoration, when someone is playing drum and God started giving me idea to play a song to teach other people.
Nikisikia mtu yuko anapiga chombo na Mungu akaanza kunipatia mawazo ya kupanga wimbo wa kufundisha watu wengine. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio kwa maana tunapaswa kutambua ya kama ile zawadi ambayo Mungu alikupatia, ikiwa ni pena iko napiga keyboard, na ndio kwa maana tunarukaka tuna dance.
And that's why we have to recognize the gift that God has given you. If it's Ben playing keyboard, and that's why we clap and dancing.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ikiwa kama ni Meshaki iko napiga gitara ya bass, ama ni Musambi iko napiga hiyo gitara, kama ni mwingine iko naimba, na ndio kwa maana tunapata uwezo wa kuhubiri la Yesu Kristo bila uoga.
It's Meshach playing guitar, or Msambia playing guitar, or someone else is singing. And that's how we get the strength to glorify God without fear.
Haleluya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hatutabiri, hatuhubiri kwa nguvu, maana mnaacha mazawadi yenu ifanye kazi.
We are prophesying. We are not preaching because your gift has been depleted.
Bwana turumie sana.
Amen.
Ikiwa mazawadi yote ilikuwa yanatumika ndani ya kanisa,
If all the gifts were functioning in the church, the work of Christ would advance.
kazi ya Yesu Kristo itaendelea mbele. Usidharau zawadi ambayo Mungu alikupa, iko ya mafaa sana.
Do not devalue the gift that God gave you. It is important.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaona
You see,
tradition iko ya mzuri sana.
the tradition was good.
Niko nasema kukumbuka vitu ambavyo ulipita mo zamani,
If you remember the things that you passed through in the past and you compare it with today,
unaviunganisha na leo, vitakupatia jinsi ya kusonga mbele kufanya kazi ya Bwana.
will give you a picture of how to progress and do the work of God.
Hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mungu wetu ana Mungu anaangalia akisema hiki kiko très special wala hiki hakina na kazi sana.
Our God,
Mungu wetu eko katikati ya wana wake wakikusanyika kwa roho moja na kwa akili moja na kwa mawazo moja, yeye anaketi katikati yao.
God dwells in the place of people worship in unity.
Hallelujah. Ikiwa kama mnatuita sema ndani ya kanisa mwenye mtu anatabiri, atusikie neno la Mungu, paske tuko nakuja sisi sote na mioyo yenye kutawanika, mawazo yetu iko nafikiri vingine, hakuna umoja wa mazawadi pamoja na kuwa na mafikiri moja juu ya kualika Roho Mtakatifu apate kushuka na kutawala katikati yetu.
If you're in a church, you don't see when we come with heart of division, everybody thinking differently. If there is no unity in gifts or having the same thought to welcome the Holy Spirit to stand and rule over us,
Mais lorsque tunaenda kuunganisha mazawadi yetu yote pamoja, tunafanya kazi ya Mungu yetu kwa mawazo moja, kwa akili moja, kwa upendo moja, kwa uongozi moja, na Yesu Kristo katikati yetu.
we are comparing all the gifts together. We do the work of God. We in one thought, in one accord, in one love, in one leadership, and Christ among us.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nadhani kuna wakati mmoja alikuwa anajiita sema mimi,
I see that time I was calling
yani mimi sikuwa na force mtu kufanya kitu.
that I don't force someone to do something.
Najua kwa maana kwa najifunza kila kitu chochote.
And that's why I learn everything.
Sababu ya kujifunza kila kitu chochote ni kusema kama wakati kunakuwa pungufu, Mungu atatumikisha zawadi yangu ya kidogo niko nayo juu kusukuma kazi ya Mungu ipate kuendelea mbele.
Reason of learning everything is to say that when there is weakness, God will use the gift of small that I have so that I can advance in the work of God.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nadhani hakuna kila kwaya mimi siyaimbaka maisha yangu. Ya wale biko naimba tu masauti wa neno tu kidogo, nilaimba hiyo kwaya. Ya banaimba kama ya nini ya mangoma tu na muti beko na popola kama ni cartoon toron toron toron, ninaimba hiyo kwaya. Watu saidie sana. Na nilikuwa naelewa jinsi Mungu yuko anatumika katika kitu kidogo.
Amen. And I understood how God is working in small things.
Kitu kidogo.
In small things.
Mungu yuko anafanya kazi katika hiyo kitu.
God is doing work in those small things.
Watu saidie sana.
Amen.
Hapana kudharau mtu ambaye anafanya kazi ndani ya Yesu Kristo.
Do not devalue any person doing the work of God.
Kama unaona mtu anajitoa kufanya kazi ya Mungu, hapana kupigana naye.
When someone, don't fight the person who's doing the work of God.
Hapana kumdharau. Kazi yako ni kumsupport na utukuze, sema Bwana kusifu, maana umefanya ndugu yangu amekuwa na bidii ya kufanya kazi yako.
Your job is to support him and glorify that God praise because you are doing the work. You are doing the work of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wapendwa katika Kristo, Kristo yuko anatuita kufanya kazi yake.
Beloved in Christ, Christ is calling us to do his work.
Yuko anatuambia kama kila zawadi yote ambayo Mungu aliwapa inapaswa kuikala katika kazi yake.
He's saying every gift that God gave you have to work in his.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Kwa hivyo tulikuwa sema leo ni kesho ni siku ya wamama.
So we know that tomorrow is the Mother's Day.
Nadhani hii leo ilipasha kuwa ni siku ya furaha sana.
So today would have been a day of rejoicing.
Tungeona wamama wote wanajaa hapa kwa furaha sana.
That many people will be filled.
Hallelujah.
Amen. With joy.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Ningependa kuona wamama wote kwa siku ya leo weko mahali hapa wakionyesha bidii ya kusema kama na mazawadi yetu ambayo Mungu alitupatia tutaungana pamoja kwa kufanya kazi ya Bwana wetu.
I wanted to see all the mothers to be here today to show the dedication that the gift that God gave us, we stand together to do the work of God.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu yuko anatuita ya kama njoni sisi wote pamoja tufanye kazi ya Mungu wetu.
God is calling us, that all of us to come to do the work of God.
Njoni sisi wote pamoja tusukume kazi ya Mungu wetu ipate kuendelea mbele.
All of us to come to advance the work of God.
Tusiangalie katika macho. Tusiangalie ni nani yuko mbele yangu.
To not look who's ahead of us.
Usiangalie ni nani yuko anafanya nini.
To not look who's behind us.
Kitu kikubwa angalia ujenzi wa mwili wa Yesu Kristo.
The most important to look, the building of the body of Christ, and to find your place in the body of Christ.
Na upate na kupata nafasi yako katika mwili wa Yesu Kristo. What is your place?
Where is your place?
Mwili wa Yesu Kristo.
In the body of Christ.
Watu saidie sana. Kama place yako ni ya kuzarabe kunafanya kazi,
If your place is to,
wewe una mmoja wa mwili wa Yesu Kristo.
amen.
Watu saidie sana.
Amen.
Mmoja yuko katika mwili wa Yesu Kristo.
When you're in a part of the body of Christ,
Akiona mtu anafanya kitu,
when you see someone doing something, they rejoice
anafurahi. Asema ndivyo Mungu anapenda viwe.
that this is what God wants.
Watu saidie sana.
Amen.
Na ana support.
And you support.
Acha tuendeleshe kazi ya Bwana wetu.
Let's advance the work of our Lord.
Hallelujah.
Amen.
Usisahau. Na njoo kwa maana it's not really good when you come in the presence of God.
Don't be.
Unafika tu wakiomba tuimbe uko kimya, wakifanya nini afanye kitu, bafanye, yani uko unaleta udhaifu. Watu saidie sana. Uko unaleta udhaifu. Najua ya kama hii maheshima tunapata iko ya mzuri sana. Mungu anapenda vitumike vile iko. Lakini zamani hatukukuwa navyo. Tulikuwa napiga mikono. Na tukianza kupiga mikono tulikuwa nafanya, tukianza kuimba tutaweza hata kufanya 4 hours.
When we start singing, We could spend 4 hours
Praise and worship connected mpaka asubuhi.
praise and worship connected even till morning.
Bwana tusaidie sana. Kuimba ni kuimba.
Singing is singing.
Na ninatoka kwa kazi kwenye nilikuwa naimba kama ni maombi usiku.
And if I was coming from work,
Tena jikuta sema asubuhi utaenda kwa kazi. Bwana tusaidie sana.
amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tusiwe wavivu katika kazi ya Bwana wetu.
Let's not be lazy in the work of our Lord.
Mungu anatuita ya kama sio wakati wa kukaa tena.
God has called us. It's not time to sit.
Sio wakati kufanya tu umejifanya unafanya sambla ya kutokufanya kazi ya Mungu.
It's not time. It's not time to be lazy.
Lakini Kristo anakumbusha ya kama wewe ni zawadi yake.
But Christ is reminding us that you are his gift.
Anapenda hiyo zawadi alitia ndani yako ipate na kufanya kazi ndani ya kanisa.
That you want the gift that he put inside of you to do the work of God in the church.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wanaoimba nyimbo, imba nyimbo bila kuangalia mwanadamu.
Those who are singing song, sing song without looking at the human being.
Wale ambao weko nafanya kazi ya Mungu ya kusafisha hii building, uifanye bila kuangalia mwanadamu.
Those who are cleaning this building, clean without looking at the human being.
Hata kama anakuja wewe uko na kolopa, mtu anakuwa na viatu vya uchafu anatembea amo, wewe utabasamu kama mimi nimefanya kazi yangu mbele ya Bwana.
Even if they see you as sweeping, and someone who with dirty shoes walk, just look at it and see that I'm doing the work of the Lord.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukileta tu maji ya kusaidia mtu,
If you bring water to help someone,
unaleta utukufu kwa Mungu wetu.
you,
Bwana tusaidie sana.
amen.
Ukiwasaidia wanaoteseka nje hupo,
If you help those who are tired,
maana kuna wakati mmoja tulikuwa mklasi,
like when you time you're in class,
mmoja wa wanafunzi akaraise point moja ambayo nilifurahi sana.
one of the students raised a point that I was rejoicing about.
Akasema kama ndio,
He said that, truly,
unaona kuna wakati mmoja kanisa yetu tunaifanya kama vile ni social service.
there are times we do our church a social service.
Nikasikia deja pale akasema social service, masikio yangu ikafunguka.
When he said social service, what do you mean by that?
Anapenda kuamaanisha nini? Kila mtu wote alikuwa kimya mklasi.
Everybody was quiet in the class.
Wakamuuliza mwalimu akasema unamaanisha nini?
They asked him, what did you mean by that?
Akasema kile niko namaanisha ni kusema kama tunakuwa ni kanisa ya kwenda kupana mazawadi watu ambao wanapungukiwa, wana na msaada, lakini atuambie sababu tuko na wapatia.
What I'm referring to is this, that we are a church who give gifts to those who need help, but we don't have reason why we're giving them.
Hallelujah.
Amen.
Atuambie sisi ni wanani na sababu tuko nafanya, tuko na wasaidia juu ya nani.
That we don't tell them who we are and why are we helping them and for what reason.
Tunapaswa kuambia kama tunakusaidia juu ya upendo wa Yesu Kristo.
We have to help them and tell them because of the love of Christ, that he died on the cross, and because of him, that the love that is inside of us, that's the reason why we help you.
Alikufa msalabani, akafa kwa ajili yetu, na ndio sababu kwa upendo uliomo ndani yetu, na ndio kwa maana tunaenda kusaidia kwa siku ya leo. Hallelujah.
Amen.
Na watu wote wakapiga mikono mklasi. Na ndio siku ya kwanza nilionaka watu wote wanapiga mikono
And everyone clapped. And that's the first time I saw everybody clapping their hand in the class.
mklasi, nisema Mungu ni mema sana.
Amen.
Hallelujah. Kama uko mwinjilisti, unakuwa kana hubiri neno la Bwana, hapana kukaa kimya, hapana kuikalia kwenye zawadi ambayo Mungu alikupatia.
If you are an evangelist, you preaching the word of God, don't stay silent. Don't dwell on the gift that God gave you.
Kanisa letu linasaidia kila watu wote kukumalisha mazawadi yao.
Our church, we help everybody so that we can advance in our gift.
Hallelujah.
Amen.
Tunajua kama kwetu tuko naenda mbele,
We know that where we are going forward, God
Mungu ataenda kuwavika taji ninyi wote.
will crown all of us.
Ujue kama kila kazi tuko nafanya ndani ya kanisa
That every work we are doing in the church will bring the glory to God.
inaleta utukufu kwa Mungu wetu. Usidharau kazi ambayo unafanya.
Do not devalue your work.
Ile presence yako na kazi ambayo kidogo unafanya.
The presence and who you are,
Mimi siite kidogo ile kazi ambayo unafanya.
the work that you are doing,
Maana hakuna kazi mkubwa kupita ingine.
for there is no other.
Ile kazi ambayo uko nafanya iko ya mafasa na mbele ya Bwana wetu.
The work that you are doing is valuable in the eyes of the Lord.
Kuna wengine anakuwa tu presence yake ndani ya kanisa, watu wakimuona tu wanasikia furaha.
Some people are just a presence in the church. When people see them, they rejoice.
Amen.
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 Mtu mwingine zawadi yake ni ushauri.
And some people, their gift is advising.
Akionekana pa mambo watu wote wanasikia. Hata watu walikuwa wanafoka hapa, unajua sasa kuna mtu anakuaka kama watu walikuwa wanakokotana, akifika tu watu wote wanafanya nini? Wanakuwa kimya, wanatulia.
There are people who bring peace and unity
Wanajua sema hekima ya Bwana imefika.
because they represent the wisdom of God.
Na ukianza kusema watu wanasaidiwa.
And when they start speaking, people are filled.
Na hiyo yote inaomba kuwa na bidii ya kutafuta uso wa Mungu.
And all this require diligence to look at the face of the Lord.
Sema Baba, mimi hakunipatia zawadi nyingine, lakini ulinipa zawadi ya ushauri.
The God did not give me any other gift, but he gave me a gift of advisory.
Baba, naomba unijaze uwezo wako.
So God, give me your strength.
Kama vile ulimfanya Solomoni katikati ya vitu vingi akachagua tu paka hekima.
Just as you made Solomon. In many things, he chose wisdom.
Na kupitia hiyo hekima Mungu ukampa uwezo wa kuamua kila kitu kyote kwa hekima sana.
And through wisdom, you gave him the ability to choose.
Ndivyo ambavyo naomba na mimi pia Bwana, unisaidie kwa zawadi hiyo nipate kukutumikia.
And I pray as well, God help me with that wisdom so that I can work for you.
Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu kuna furaha kutuona tuko nafanya kazi yake.
God rejoicing when we do his work.
Kama unasaidiaka watu wengine, usiache, uwasaidie.
If you are helping other people, don't stop. Help them.
Kama unaombaka, omba.
If you are a prayer, pray.
Kama unapikaka firimbi wakati wa kuimba, uipike nguvu sana, maana hauifanye juu ya mwanadamu, unaifanya juu ya kujenga mwili wa Yesu Kristo.
If you clap, because you're not doing the work for human, but you're doing it to build the house of the Lord.
Maana kama Kristo alikuwa tu paka na dance moja paka ya wazungu, nadhani ingekuwa boring.
If Christ,
Mungu wetu anapenda matekniki. Kwa anaona bana dance hivi, siku nyingine anaona wengine wako wanatembea pole pole, siku nyingine anakuwa anapiga mikono juu.
amen.
Yaani Kristo anapenda kuona vile vitu iko nafanyika mbele yake, maana ni mazawadi yake.
Christ wants to see the diversity, for it's the gift.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Najua kwa maana kama Mungu anakupatia zawadi ya kufanya kazi, fanya kazi ya Mungu hisi ambayo Roho Mungu yuko anakusukuma.
If God give you the work, do the work the way the Holy Spirit is leading you.
Amen, amen. Ikiwa kama ni pepo ya shetani na kwa sisi watu wote tutavumbua sema pepo ya shetani inaingia.
Amen.
Mungu anatupatia Mungu wa discernement.
God has given us the grace to discern.
Maana tunajua sema shetani yeye anachezaka kama akiingia na dansi yake na anacheza, oh, shetani anaingia.
Amen.
Tutakuzunguka na maombi ya nguvu sana mpaka shetani atoka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kama uko na maombi, omba sana.
If you have prayer, pray.
Zawadi yako iko nasaidia hii kanisa la kuomba kuendelea mbele.
Your gift is helping the church of Kuomba to advance.
Kweli nawaambia wapendwa, bila nyinyi hapa ndani ya kanisa hili, kanisa hili halingekuweko.
That's why I ask. Without all of you here, the church will not be here.
Bila nyinyi sisi wapastor tungesimama ndani ya hii building hii.
Without you here, us pastor will not be able to stand here.
Ni juu ya mazawadi yenu nyinyi wote, waimbaji, wa kwaya, wanani ba praise and worship, wa mama wako nasukuma kushauri, wa baba wanakusanya ukunja wa baba, watu wakunja watoto wanakusanya watoto kuwafunza.
It's because of all of you guys' gifts. The choir, the praise and worship, the mothers who are leading and advising, the fathers, the children.
Na njoo inaleta mafaa ya kanisa la kuomba.
And that's what bring value to the house of Kuomba.
Na njoo inaleta importance ya kanisa ile machoni pa Mungu.
And that's what brings the importance in the house of the Lord.
Ni juu ya mazawadi yenu yote mko nayo.
It's because of the gift that you have.
Njoo inafanya kanisa hii kuonekana inafai machoni pa Bwana.
It's what makes the church to be valued in the house of the Lord.
Na njoo kwa maana kwa siku ile Mungu yuko na Twitter kama njoo nirudieni katika kazi yake.
And that's why Christ is calling us today. Come back to his work.
Msichoke kufanya kazi ya Bwana.
Don't be weary in doing the work of God,
Rudieni, songeni mbele kufanya kazi ya Mungu, maana zawadi ya Bwana iko na tungoja.
because the gift of God will guide us.
Amen, amen. Zawabu ambazo Mungu ameenda kuziandalia wanawake tutaenda kuzipokea. Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo tunasimamia kwa hapo kwa siku ya leo, na acha Bwana wabariki na apate kubariki neno lake katika jina lake.
We'll stand from here today, and God bless you and bless his word in the name of Jesus we pray.
Amen.
Amen.